Yes, mtazamaji wa VOT Media, bila shaka uko vyema kabisa. Karibu sana kwenye pitio la kurasa za magazeti Ijumaa ya tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2023. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, nyuma kamera ni Comic Cliff, na yapo mengi ambayo yameandikwa kwenye magazeti siku nzuri kabisa ya hivi leo. Na tuanze na gazeti Uhuru Vijijini. Habari kubwa kwenye gazeti hili, wabunge wa wavaa wapotoshaji bandari. Bandari ndio mlango pekee utakao tutoa kwenye matatizo. Bandari inaingiza trilioni 1.6. Haiwezekani kuingiza fedha ndogo kiasi hicho alafu tukaacha. Wengi wanaopotosha kuhusu bandari wana maslahi, wanapewa fedha katika mitandao ili wapoteshe, waseme bandari inauzwa. Ukurasa wa pili utapata undani wa taarifa. Wabunge wa wavaa wapotoshaji bandari. Watu wanapotosha bana kuhusiana na swala zima la bandari. Na habari picha hapa ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo akiwatakia wananchi walipofika katika kata ya KK wilayani Kondoa kule mkoani Dodoma. Lakini pia maagizo manne ya Chongolo katika kumkomboa mkulima utayapata kupitia gazeti hili ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13, utapata kwa uzito wake. Lakini pia spika aagiza serikali kuangalia mgawanyo magari ya wagonjwa. Spika akiagiza hivyo, na gazeti Uhuru Vijijini andika hapa kwa uzito kuhusiana na hilo. Rais Dr. Samia afuta machozi ya mjane, ukurasa wa 9. Undani wa taarifa pia unapatikana. Lakini viongozi wa dini wakemea mijadala yenye kuligawa taifa, ukurasa wa 3 una undani wa taarifa. Anusirika kifo cha maisha baada ya kushtakiwa kwa jina lisilokuwa lake, ukurasa wa 4. Yaani mtu kashtakiwa kwa kosa lisilokuwa lake akinusurika pia kifo kwa maana kifungo cha maisha. Kosa ameshtakiwa lakini jina lisilokuwa la kwake, sio jina lake lakini kashtakiwa. Ili gazeti la Uhuru Vijijini limekuja na taarifa yake hapa na uzito wa taarifa. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa hapa ni uendeshaji wa bandari. Wabunge wataka Rais Samia asirudi nyuma, Rais Samia azidi kusonga mbele. Wabunge wanasema bana, Rais Samia hakuna kurudi nyuma, ni mbele kwa mbele huko. Lakini pia mama watoto watatu ateketea kwa moto, wateketea kwa moto wakiwa wamelala, ukurasa wa 3 na undani wa taarifa. Mama na watoto wake watatu wateketea kwa moto wakiwa wamelala. Habari ya kusikitisha inapatikana ukurasa wa 3 gazeti Nipashe. Lakini miili ya watu watatu ajali ya basi yatambuliwa, ukurasa wa 3 pia utapata undani ya taarifa kuhusiana na miili ya watu watatu wenyewe ambao wametambuliwa katika ajali ambayo imetokea kampuni ya New Force. Tutapata taarifa yake kwa uzito hapa. Lakini spika atoa msimamo sakata bei ya mahindi, ukurasa wa 2 utakuja na undani wa taarifa na kile ambacho amekizungumza spika wa bunge kuhusiana na bei ya mahindi, utapata hapa undani wa taarifa kupitia gazeti Nipashe. Lakini gazeti Mwananchi Tanzania, habari kubwa hapa, sababu watu 10 kuhukumiwa hukumu ya kifo, imeandikwa kwa uzito hapa. Watiwa hatiani kwa kumuua kikatili mlinzi ofisi ya kijiji, wakitaka kuwatorosha watu wawili waliokuwa wanashikiliwa. Washtakiwa 20, wenzao 11 wakaachiwa katika hatua mbalimbali za kesi hiyo. Hukumu ya kifo, gazeti la Mwananchi limeandika kwa uzito. Lakini majeruhi ajali ya New Force wahamishwa hospitali, baadhi watambuliwa, ukurasa wa 8 utakuja na undani wa taarifa. Lakini taarifa ya mbunge amvaa Tibaijuka. Mbunge amvaa Tibaijuka, ni mbunge gani, amemvaa kwa lipi? Pia gazeti Mwananchi lina undani wa taarifa. Lakini kuna hatari pia imeandikwa hapa, hatari ya kuwaona wagonjwa wodini, naye pia imeandikwa hapa kwa uzito gazeti Mwananchi. Wanne wa familia moja wateketea, aliyechomwa kisu Arusha azikwa. Ukurasa wa 3 nao pia unakuja na undani wa taarifa gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini pia tukiachana na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti nalo likamata wakati huu ni gazeti Majira. Dr. Slaa ashukiwa sakata la bandari. Dr. Slaa ashukiwa sakata la bandari, yadaiwa anapotosha Watanzania kuhusu uwekezaji.
Hana malengo, wananchi watakiwa kuzidi kumuunga mkono Rais Samia. Kurasa wa 4 gazeti Majira litakuja na undani wa taarifa. Habari picha hapa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango akisalimiana na viongozi mbalimbali wakati akiwasili katika hospitali ya Mount Meru kuzindua mfumo wa kurahisisha usafirishaji wa dharura kwa mama wajawazito na watoto wachanga ya kupitia huduma ile ya Mama kwa mkoa wa Arusha siku ya jana. CCM yatangaza kibano kwa Mwigulu. Kurasa wa 4 una undani wa taarifa, CCM ikitangaza kibano kwa Mwigulu. Kipi utapata kujua kwa undani kupitia gazeti Majira kile ambacho kimeandikwa. Lakini pia kuna taarifa ya mama watoto watatu wateketea kwa moto. Watu wanne wakazi wa kijiji cha Chidede kata ya Lugala wilayani Tandahimba wamefariki dunia baada ya nyumba waliokuwa wakiishi kuungua moto usiku wa kuamkia juzi Juni 21 mkoani Mtwara. Waliofariki ni mwanamke mmoja na watoto wake watatu. Kurasa wa 4 utapata taarifa hii. Lakini polisi yashikilia wanne kwa utekaji. Ni jeshi la polisi pale Katavi lina taarifa yake hapa kupitia gazeti Majira, kile ambacho kimeandikwa. Nikamilisha na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele. Serikali yatoa bilioni 320 kununua mahindi. Mama yaokoa maisha ya wajawazito 25,000, kurasa wa 8. Lakini serikali yatoa bilioni 320 kununua mahindi, ukurasa wa pili una taarifa ya kina pia kuhusiana na hilo. Mama watoto watatu wafa ajali ya moto. Hii ni habari ambayo imekuwa kubwa na ikiandikwa kwenye karibu magazeti yote kurasa za mbele. Lakini wabunge wasifu usikivu wa serikali bajeti kuu, ukurasa wa 3 gazeti Habari Leo na undani wa taarifa kile ambacho kimeandikwa. Tumekamilisha hivyo kurasa za mwanzo kabisa za magazeti ambazo huandikwa habari za kijamii, siasa na uchumi. Na wakati tutazame kurasa za nyuma, lakini tunalo gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani, gazeti la Mwana Sport. Lakini wakati unayafanya yote haya, kumbuka ya kwamba kama unataka kujenga nyumba yako ikawa katika muonekano mzuri, vifaa vikiwa bora kabisa, Yazidi Hardware wanapatikana, wanauza misumari, wanauza mabati. Inawezekana sasa hivi unatamani kujenga huna hata kiwanja, lakini Yazidi Hardware wanauza pia viwanja kwa bei nafuu kabisa. Unapata kiwanja lakini pia unajenga nyumba yako kwa kupata vifaa vyote vya ujenzi kupitia Yazid Hardware. Gazeti Mwana Sport, kata kiu yako ya michezo na burudani. Habari kubwa hapa kwenye gazeti hili mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani, Lilepo Max Mambo Fresh, imeandikwa hivyo. Elmi naye amtosa Nabi huko, imeandikwa kwa uzito hapa Lilepo, Makabi Lilepo, Morrison nje. Hii ni taarifa kuhusiana na usajili wa Yanga. Makabi Lilepo, Morrison nje. Wakati huo pia kuna squad hapa, kikosi cha wachezaji walioachwa waliopewa thank you. Kinaonekana hapa Beno David Kakolanya golini. Wanaonekana pia wachezaji wengine kina Nyoni Otara, Bruce Kangwa, Muguna Ambundo, Nelson Okwa, Morrison, Rogers Kola, Kisinda wanaonekana hapa. Lakini pia kuna taarifa kubwa hapa kwamba Onana Randall wanukia United kwa Avets weka bando, Ken Msala. Taarifa hizi za usajili kwa wenzetu barani Ulaya kule na kile ambacho kinaendelea. Lakini pia kuna taarifa ya usajili mpya Simba yageukia makipa, Mkude Kakolanya nao wapewa bye bye. Usajili mpya Simba yageukia makipa Mkude Kakolanya nao wapewa bye bye. Mkude Kakolanya, Erasto Edward Nyoni wakiachana na kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Kwa hiyo ndivyo ambavyo imeandikwa kwa uzito hapa. Lakini pia kuna taarifa kadha kadha pia kupitia magazeti haya. Gazeti Nipashe michezo, tutajenga timu bora kwa gharama yoyote. Rais Hersi awataka wanachama kusubiri furaha, awaita kwenye dash dash dash. Maandiko hapa na habari picha anaonekana Kakolanya aaga Simba, Nyoni naye kwa heri. Maandiko hapa kwa uzito. Gundogan apewa miaka 2 baka, ukurasa wa 22 gazeti Nipashe utapata undani wa taarifa. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, ili ni pitio La kurasa za magazeti. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Asante kwa kuwa na sisi, uwe na weekend njema, weekend ikianzia siku ya Ijumaa. Chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.